Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Godwin Emilian Nanyaro, natokea King'ori.
Karibu sana.
Ushuhuda wangu kwa kipindi cha nyuma nilichana na mtu kidogo kauli nikiwa nafanya biashara. Akaniambia nitaondoa heshima yako yote, nitaimaliza yote. Sikumuelewa sana, nikafikiri labda ni utani tu, lakini kilichofuata hapo mbele kidogo biashara iliharibika na mambo mengi yakaanza kuharibikia hapo. Kilichofuata mwanzo mwisho ni kwamba nilihama hata nyumbani. Yaani nilijikuta mambo yote yameharibika. Baadaye nilivyorudi nyumbani nikatafuta madhabahu sahihi, kwa sababu nilikuwa nimemwomba Mungu muda mrefu, lakini nikaona majibu hayatokei. Nikaja hapa madhabahu hii. Mungu alinisaidia, mambo yakaanza sasa kurudi kidogo angalau. Mpaka sasa naona Mungu ananisaidia sana. Alafu pia sikuwa na mtoto, nilivyofika hapa Mungu akanisaidia nikapata mtoto.
Yaani kwenye ndoa yako na mke wako alikuwa hamjapata uzao.
Tulikuwa hatujapata uzao.
Kwa hiyo alipokuja hapa tayari Mungu akakusaidia, mama akapata uzao.
Nashukuru Mungu kwa hilo sana.
Hongereni sana.
Baada ya hapo nilifarijika mno sana, yani sikuhama tena, sikuondoka tena. Kwa sababu ni jambo ambalo nilikuwa nalisubiri sana zaidi, pamoja na kwamba nilikuwa uchumi ni mbaya na mambo mengi yalikuwa yameharibika, lakini nilikuwa zaidi nahitaji mtoto zaidi kuliko vingine.
Amen.
Kwa hiyo nilivyopata mtoto nilisema sihami tena. Kwanza sijawahi kuona madhabahu Mungu anayeonekana waziwazi namna hii. Kwa hiyo sikuondoka tena, pamoja na ule umbali, lakini sikuona umbali tena.
Amen. Mpe Yesu makofi kabisa.
Na shuhuda nyingi sana mpaka huwa zinanichanganya kichwa, lakini ngoja niongee mmoja tu wa mwisho.
Tafuta mmoja wa mwisho. Twende.
Wa mwisho ni kwamba nilisumbuliwa sana na jini maaba. Maswala ya yani, nilikuwa naota ndoto mbaya sana, zilikuwa zinaniharibu, zinanisumbua. Mambo yangu nilikuwa namalizia tu kitandani tu huko huko, yani nilikuwa mambo ya, yani nikikutana na mama mimi nilishamalizaga. Kwa hiyo ilikuwa inanitesa sana, na mojawapo ya kitu kilichoninyima mtoto. Nilikuwa sina nguvu kabisa. Lakini Mungu alinisaidia, nilivyofika hapa mambo yakarudi katika hali ya kawaida, nikakaa vizuri na baadaye mama akapata ujauzito. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo la mtoto zaidi.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi kabisa.
La mwisho waliloniharibu nalo pia wakawa nang'olewa meno, yani nilikuwa napigwa kidesign. Nikawa kila baada ya muda kidogo meno, jino linatoboka naenda kung'oa. Jino linatoboka nang'oa, siku nyingine naenda kung'oa nang'olewa ambalo silo. Kwa hiyo nikabidi nikang'oa meno mawili kwa mara moja. Kwa hiyo aliniharibu kiasi fulani. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kukanyaga madhabahuni basi iliishia hapo.
Mpe Yesu makofi mkuu.
Sikung'oka tena jino.
Mungu akubariki sana.